You already know mambo vipi ladies and gentlemen, mimi naitwa Lee CK, karibu sana. Nimekuletea habari kuhusiana na msanii kutokea Tanzania CMG Darassa 255, jamaa ambaye watu wengi sana wanamkubali. Ni mtu ambaye akifanya ngoma basi ujue amefanya ngoma, yani afanyifanyi tu ngoma. Alafu pia kama unakumbuka vizuri, Darassa ni mtu ambaye sio mtu wa kushow up kwenye place tofauti tofauti, yani kama shughuli za wasanii, sehemu ambazo labda ni press ambazo anaitisha, yani ni mtu ambaye yuko haido. Akiamua kufanya kitu chake basi anafanya na watu watafahamu tu, kwa sababu ngoma zake huaga siku zote tunasema ni zile ngoma ambazo huwezi kabisa kuzikataa ama kuzipinga. Sasa Darassa amefunguka mengi kupitia interview aliyokuifanya pale EFM katika kipindi cha Empire akiwa na producer Mr. T Touch. Wamezungumza mambo mengi sana na Darassa ameweka wazi pia, licha ya marafiki zake wa karibu mtu kama vile Mr. T Touch ambaye ni producer pamoja na director Hans Kana kuto kupendezwa na tabia ya Darassa, by the way, kukaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma ama kuwapa mashabiki zake kitu ambacho wanahitaji kuweza kupata, kwa sababu tunafahamu, unajua mziki ukisha hit ndani hata ya miezi miwili, mwezi mmoja unadondosha goma jingine. Lakini kwa Darassa imekuwa ni tofauti, kwa sababu anaweza katoa ngoma baada hata miezi 6 ama mwaka kabisa ukaisha bila kuachia ngoma yoyote. Lakini Darassa amewajibu na kusema kwamba sawa, anapendezwa kusikia kitu kama hicho hapo, kwa sababu watu wengi wa karibu wamekuwa wakimpa moyo kwamba Darassa, you are doing good always, kwa hiyo achia ngoma bro, watu wanataka madini yako ukiwa hai bwana, alafu kwa nini unakuwa una delay kutoa ngoma? Lakini Darassa amesema yeye pia ni kiongozi ambaye ana serikali yake ya akili, kwa hiyo anafanya maamuzi ya kimikakati, mambo ya ili endelee kwenda mbele, kwa hiyo hafanyi tu vitu kwa kukurupuka. Kwa hiyo Darassa kukaa kimya huwezi fahamu pia, labda anakuwa na mishi zake nyingine anafanya ambazo zinambana, ama anaandaa kitu kikubwa zaidi kama album na vitu kama hivyo hapo. Sasa wasanii wengine wanapendaga kuachia ngoma zao kwa mkupuo. Yani kwa mfano naweza nikamzungumzia mtu kama rapper Kendrick Lamar kutokea nchini Marekani. Ni mtu ambaye anatumiaga muda mrefu, hata miaka 5 hajatoa kitu, lakini akija anakuja na album ina nyimbo hata karibia 20. Kwa hiyo labda ndio kitu ambacho Darassa anakifanya. Tunajua pia aliachia album yake mwaka 2021, nadhani pia labda tutegemee ujio wa album nyingine kwa Darassa hivi karibuni, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anakaa kimya sana. Lakini good news kwamba leo Darassa ameachia ngoma yake mpya kabisa ambayo mpaka sasa hivi nadhani na masaa 4 tu tokea huu muda ambao naongea na wewe, na ngoma inaitwa Mind Your Business. Ni moja kati ya ngoma ambazo ni kali kinoma noma. Mpaka sasa hivi pale YouTube ameiachia lyrics ambayo yuko na DJ Hali B kwenye hiyo video ya lyrics hapo hapo. Kuna hype nyingi sana kwenye hiyo video, ukisikiliza ngoma beat kali ya Mr. T Touch, nadhani ukisikiliza unaweza uka appreciate na ukasema bwana, this is Darassa and this is Mr. T Touch kwenye beat, kwa sababu flows, ukiangalia mikito ya beat ni vitu ambavyo vina vibe kinoma noma. Ukiwa umechili zako kwenye ndinga yako ama umechili nyumbani, ukifungulia kidogo unaweza ukaona this is how music of Tanzania is going. Unaweza ukaona Tanzania kumbe tuna kitu lakini ni kama vile bado hatujajiamini kwamba tunaweza show up kwenye dunia yetu. Mimi naitwa Lee CK, hakikisha umetembelea pale YouTube kuweza kuitazama na kuisikiliza ngoma ya Darassa ambayo inaitwa Mind Your Business. Inapatikana kwenye platform zote, pia uweze kuendelea kuenjoy muziki mzuri wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Thank you for your time, thank you for watching. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV ni jukumu lako pia kama ni mtu ambaye unapenda burudani. Thank you and bye bye. Peace.